Analinganisha Adamu wa kwanza na uzao wake, watu watakaokuja baada yake, na pia anamsema kwa habari ya Adamu wa pili ambao ni Yesu Kristo, na anasema Adamu wa kwanza ametokana na udongo, lakini Adamu wa pili ametoka mbinguni. Tuko pamoja? Adamu wa kwanza alileta kifo, Adamu wa pili ameleta uzima. Adamu wa kwanza alileta mauti, Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanatuambia kwamba ameleta uzima. Na ukisoma hapa Warumi sura ya 5 inaeleza kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani na ikabadilisha mustakabali wa kila kitu ambacho kilikuwepo. Sababu tutakuja tutasoma hapo kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo mambo yalianza kubadilika baada ya dhambi kuwa imetokea. Na hicho ni kitu ambacho akiathiri tu watu ambao wako nje ya mwili wa Kristo, kinaleta madhara hata kwa watu ambao wako ndani ya mwili wa Kristo. Lakini maandiko yanatuambia kwamba huyo Adamu wa kwanza alikuwa ni mfano wa Adamu wa pili atakayekuja, yaani Yesu Kristo. Maanake kuna vitu ambavyo ukivifahamu katika Yesu Kristo utatoka nje ya laana ya mifumo ambao Adamu wa kwanza alikuwa amekaa katika hiyo. Na ukisoma hiyo Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 ambao tumeusoma, anasema kwamba yoyote ambaye anaingia katika maisha ya huyu mwana wa Mungu, Adamu wa pili, hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Sijasema kwamba huwa hatutendi dhambi. Dhambi huwa tunatenda, tunamkosea Mungu mara nyingi. Lakini anasema kwamba mtu ambaye anakuwa na maisha ya huyu Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili hatakiwi kutenda dhambi. Kwa sababu kati ya kitu ambacho Yesu alikuja kukiangamiza ni dhambi pamoja na madhara yake yote. Matokeo yote ya dhambi Yesu alikuja akayamaliza. Alafu aishie hapo tu, anasema alidhihirishwa. Na unapoona Biblia inasema kwamba Yesu amedhihirishwa, maana yake amening'inizwa msalabani akafa na kufufuka. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Kazi za adui. Kwa the pattern of life ina components nyingi sana ambazo zinaweza kusema kwamba ni kazi za adui katika maisha ya watu. Even though you are in Christ, lakini ardhi kwa mfano ambao unaikanyaga, maandiko yanatuambia kwamba ililaaniwa katika hili, si ndio? Ardhi ililaaniwa, vitu ambavyo uumbaji wote ulilaaniwa. Na ndio maana bado uumbaji unasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, mstari wa 9, alafu tutaenda wa 16 hadi wa 17. Mwanzo sura ya pili mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho wa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani Mungu atupe kuelewa sana katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alipokuwa ametengeneza bustani ya Eden, kati ya vitu delicate ambavyo aliweka katika bustani ya Eden ilikuwa ni miti ya aina mbili. Mti wa kwanza, Biblia inasema kwamba palikuwa kuna mti wa uzima. Mti wa uzima ambao kimsingi matunda ya mti wa uzima walikuwa wanaruhusiwa kula. Alafu anasema mti wa pili ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo palikuwa na miti miwili katika ile bustani ya Eden. Okay, tukienda mstari wa 16 inasema Bwana Mungu akamwagiza yule mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula hayo matunda hakika utakufa. Kwa kama ambavyo nimesema, Mungu aliwaambia kwamba mnaweza mkala matunda yote hata ya mti wa uzima. Tunasema palikuwa kuna miti aina mbili katika bustani ya Eden pamoja na mingine mingi. Matunda ya mti wa uzima walikuwa wanaruhusiwa kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu aliwaagiza wasile, na akawaambia kwamba siku mtakayokula hayo matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa twende kitabu cha Mwanzo hii sura ya 3. Kabla hapo ukiangalia mstari wa mwisho hapo sura ya pili unapoishia, ambao ni mstari wa 25, inasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Biblia ina maana sana inaposema hiki kipengele hapa, kabla ya dhambi. Maandiko yanasema kwamba walikuwa uchi na wala hawakuona haya. Sababu mwishoni tena walipofanya dhambi, maandiko yanatuambia kati ya kitu ambacho waligundua ni kwamba walijiona wako uchi. Sasa ukianzia mstari wa kwanza inaanza kutupa picha ya nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika ile bustani baada ya muda. Mungu alishamkabidhi Adam bustani ailime na kuitunza, na amempa mwanamke yule msaidizi wa kumsaidia katika majukumu yote. Maandiko yanatuambia shetani akamwingia nyoka, na nyoka akaenda akamjaribu yule mwanamke, akamwambia, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu kwamba matunda ya bustanini msiale? Alafu ukifika mstari wa pili, maandiko yanasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tunaweza kula.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Haleluya. Kama tuko pamoja tupigiane mikono. Nice. Asema kwamba matunda ya mti ambao upo katikati ya bustani, hakwenda moja kwa moja kwamba ni matunda ya mti ujuzi wa mema na mabaya, lakini kwa hii kauli ambayo ameisema tunapata kujua ya kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo katikati ya bustani. Akasema kwamba Mungu amesema tusiale wala tusiaguse, kwa maana siku tutakapokula, tutakapoyagusa tutakufa. Na unajua hii conversation ilivyoendelea kwamba shetani alimrudia yule mwanamke na kuambia Mungu amewadanganya, kwa sababu anajua kwamba siku mtakayokula haya matunda mtakuwa kama yeye, mtafunguliwa macho yenu, mtakuwa kama yeye. Tunaenda pamoja? Okay, mwanamke maandiko yanatuambia kwamba akatazama yale matunda akaona kwamba ni mazuri, yanatamanika kwa macho na yanafaa kwa maarifa. Alafu Biblia inatuambia kwamba akachukua tunda akala, akampa na mmewe naye akala. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mstari wa 7 anasema wakafunguliwa macho wote wawili baada ya kuwa wamekula lile tunda, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Sasa verse 25 huku ya sura ya pili, Biblia inasema kwamba wale wawili walikuwa uchi na wala hawakuona haya. Walipokula kitu cha kwanza ambacho kilitokea, Biblia inatuambia kwamba wakafunguliwa macho wote wawili, wakajiona kwamba wako uchi, ambao huo ni mstari wa 7. Anasema wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifunika nguo. Mstari wa 8 inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Wakajificha. Wajificha wapi? Kama tuko pamoja tuongee. Wakajificha wapi? Wakajificha kati ya miti ya bustani kwamba Bwana Mungu asiwaone. Yaani hawakuwa hata nauelewa kwamba macho ya Bwana yako kila mahali. Wakasema kwamba tukijificha, sasa uwezo kusema kwamba kama huu ni mti na hapa pembeni ni mti, mtu hawezi akajificha katikati ya mti mmoja na mwingine, si ndio? Maana walikuwa they knew the direction of God. Walikuwa wanajua kwamba tabia ya Mungu, Mungu anakuja kutoka upande fulani. Ndio maana ukiwa ni mwombaji unajua hata mambo ya direction yanavyomaanisha. Kwa mfano, mnaweza kuwa labda kwenye mkutano wa Injili. Yeah, that's good. Mungu amenipa kuongea kiamkini inaweza ikatokea siku moja. Ukasikia upepo ambao unatoka mashariki au ukasikia upepo ambao unatoka magharibi. Sasa kwa mujibu wa maandiko yanatuambia kwamba upepo ambao unatoka mashariki sio wa Mungu. Kwa kama mpo katikati ya mkutano wa Injili, upepo unakuja mwingi wa kuvuruga, mnajua kabisa hiki kitu sio cha Mungu. Direction ya mvua, direction ya vitu vingi vina direction, maandiko yametaja hapa. So they knew the direction of God. Walijua kwamba Mungu anakuja kutoka huku kwenda huku. Na maandiko yanatuambia kwamba wakajificha, actually walijificha nyuma ya mti. Kama palikuwa kuna mti mkubwa katika bustani ile, walitafuta mti mkubwa wakajificha nyuma yake kwamba Mungu asiwaone. Tuko pamoja? Walijificha kati ya miti. Kumbuka somo ambalo tunalo linasema Yesu Adamu wa pili. Amen. Okay, mstari wa 9 maandiko yanatuambia Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia uko wapi? Mungu amefika, ha? Mungu ambaye aliumba bustani ya Eden anamuuliza Adam uko wapi? Same location, different position. Sehemu ile ile lakini nafasi ameipoteza tayari kwa sababu ya dhambi. Dhambi inamuondoa mtu katika kusudi la Mungu. Dhambi inamuondoa mtu katika nafasi ambayo Mungu alimweka. Na nimesema hapo mwanzoni kwamba kati ya kitu ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya ilikuwa to destroy sin and its consequence.